Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumaini ni Yesu tu. Weka tumaini lako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana, maana ukiweka tumaini lako, Biblia inasema kwamba amebarikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule amtegemee Bwana, amtegemee Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake, maana atakuwa kama mti uliopandwa katikati ya mto, atakuwa kama mtu aliyepandwa katikati ya mto, mizizi yake imeelekea kwenye maji, mizizi yake imeelekea kwenye maji, na jani lake huwa ni bichi kila wakati, hata kama mvua zitanyesha jani. Yesu asifiwe. Haleluya. Amebarikiwa mtu yule. Hey, amebarikiwa, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini, ambaye Bwana ni kimbilio, ambaye Yesu ni kimbilio kwake, ambaye Yesu ni msaada wake. Amebarikiwa. Heri mtu yule, heri mtu yule. Amina. Tuendelee msomaji. Endeleza ulipoishia.
Mstari wa 13 Biblia inasema, basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale walio hai waliohamishwa wa Yuda, hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Mstari wa 14. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitabisha kumwokoa hata jua likachwa. 15. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. 17. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Mstari wa 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukamfaa. 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mstari wa 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, Ee mfalme, uishi milele. 22. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala lala lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake.
Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 23 umemalizia kwamba kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Iko faida wapendwa, katika kumtumikia Bwana, katika kumtumaini Bwana iko faida. Tunaendelea kuona habari za Danieli.
Walipoenda kutafuta sababu ya kuweza kumshtaki Danieli, wakaweza kuweka sheria katika upande wa Mungu wake. Ndipo walipoweza kufanya vile, mfalme akatia sahihi. Na baada ya hapo wakaenda, walipomwona Danieli akiliitia jina la Bwana kila siku mara tatu, walipomwona wakienda kumshtaki, mfalme akajitabisha, akatamani asiweze kumweza kumhukumu kwa sababu ya ile sheria ameitia sahihi. Lazima tulibidi aweze kumpeleka kwenye tundu la simba, lakini yote yote, lakini mwisho tunakuja kuona Danieli akatupwa katika tundu la simba, lakini kwa sababu alikuwa na mtumaini Bwana, kwa sababu tumaini lake lilikuwa ni Mungu, kwa sababu tumaini lake alikuwa ni Bwana. Bwana aliagiza malaika, Mungu aliagiza malaika wakaweza kuwashika kinywa simba wasiweze kumzuru, wasiweze kumzuru mtumishi wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya tena, haleluya. Ni habari za kumtumaini Mungu. Iko faida wapendwa, kumtumikia Mungu, kumtumaini Mungu. Iko faida, iko faida, iko faida. Tunaona kwa habari ya Danieli, tunaona kwa habari ya Danieli aliweza kumtumaini Mungu, Mungu akaweza kumwokoa, Mungu akaweza kumwokoa, Mungu akaweza kumwokoa na wale simba. Akatoka Danieli akiwa salama, akatoka Danieli akiwa salama bila kuzulika na chochote, kwa sababu Bwana huagiza malaika wake, kwa sababu Mungu huagiza kwa malaika wake wale wamtumainio. Mungu huagiza malaika, Mungu huagiza waende kumlinda, waende kumlinda mtu yule anayemtumaini Mungu, yule anayemtumaini Mungu peke yake ndio Mungu anaagiza ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya kanisa. Ni habari za kumtumaini Mungu, ni habari za kumtumaini Mungu. Haijalishi dunia itabadilika kiasi gani, haijalishi nchi itatetemeka, haijalishi nchi itatetemeka, milima itatetemeka, haijalishi nchi itabadilika, lakini wamtumainio Bwana watabaki kusimama imara. Wamtumainio Bwana watabaki kusimama imara, hawatikiswi na hali yoyote, hawatikiswi na hali yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawatikiswi na hali yoyote. Hapa ugonjwa wa korona, watu wengi walikosa matumaini, wengine mpaka kaanza kujivukisha, unaenda kwa waganga. Tumaini lao lilitoka kwa Mwokozi, wakazani waganga watasaidia, lakini wale walitumaini jina la Bwana waliendelea kumwita Mwokozi, waliendelea kumwita Bwana. Mungu akaiponya taifa letu la Tanzania, Mungu akaliponya taifa letu, kwa sababu taifa letu la Tanzania tunamtumainia Mungu, hatutumaini watu, hatutumaini waganga, tunamtumainia Yesu, tunamtumainia Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya. Muulize hivi jirani yako, wewe unamtumaini nani? Amekujibuje? Yesu. Barikiwa wewe unayemtumaini Yesu, ila nakupa pole wewe unayetumaini waganga, unatumainia pesa zako. Ndio maana hata ibada kwa mjinga kuja, kwa sababu tumaini lako ni pesa, unazitegemea pesa, ukizani pesa zitakusaidia, pesa zitakusaidia lolote. Uko bize kutafuta pesa, kwa sababu pesa umeziweka kipaumbele, ukizani zitakusaidia. Pesa hazitakusaidia lolote, bali ukimtumaini Bwana, Ukimtumaini Yesu utakuwa una heri, maana wana heri, heri wamtumainio Bwana, maana baraka ni zao, maana baraka ni zao, uzima ni wao, neema ni yao, kwa sababu tumaini lao ni Bwana, kwa sababu tumaini lao ni Yesu, kwa sababu tumaini lao, kwa sababu tegemeo lao, kwa sababu kimbilio lao ni Yesu. Wanaheri watu hao, wanaheri, wanaheri, wanaheri wamtumainio Bwana, wanaheri walitumainio jina la Bwana, wanaheri mno waliitao jina la Bwana kwa ajili ya msaada. Pengine mtu unakuwa mvivu wa maombi kwa sababu unategemea waganga, hauhitaji kuomba kwa sababu unajua ipo mganga, unajua pesa zipo, elimu yangu ipo, unaitegemea elimu yako, unashindwa kuweka tumaini lako kwa Mungu, unashindwa kumtumaini Mungu, unaweka tumaini lako kwenye elimu yako, unaweka tumaini lako kwa waganga, unaweka tumaini lako kwenye pesa zako. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo, jioni ya leo, geuza tumaini lako, umtumainie Mwokozi, umtumainie Yesu. Geuza tumaini lako, ewe mtu wa mahali hapa, ewe mtu wa EAGT-NDALA, geuza tumaini lako, umgeukie Mungu. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Geuza tumaini lako, geuza tumaini lako, umtegemee Bwana, umtegemee Mwokozi, maana Yesu ni tumaini zuri. Wanaheri wale waliokimbilia kwa Yesu, wanaheri wenye tumaini la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ni siku ya maombi, isitumie muda mwingi sana, maana wapo watu waliofunga. Tusiwanyime uhuru wa kulitia jina la Bwana kama ilivyokuwa kawaida ya Danieli. Danieli yeye hakujali marufuku, hakujali lolote, aliendelea kulitia jina la Bwana, aliendelea kumtumaini Bwana na Mungu akamwokoa, na Mungu akamwokoa na hatari. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma hata katika hichi kitabu cha Danieli, inaelezea kwa habari ya Shadraka, Meshaki na Abednego, inawazungumzia vile vile, na wao walisimama kwenye tumaini la Bwana, walisimama kumtumaini Bwana, hawakuangalia ile madhabahu ile, hawakuangalia ile sanamu ambayo mfalme alitengeneza, wala hawakuweza kuisujudia ile sanamu, bali waliweza kusimama na kumtazama Yesu, waliweza kusimama na kumtazama Yesu. Walijua Mungu wao wanayemtumainia atawaokoa na tanuru. Walitambua hilo, walitambua hilo ya kwamba Mungu tunayemwabudu, ya kwamba Mungu tunayemtumikia atatuponya na tanuru la moto. Hawakuangalia ya kwamba mfalme anasemaje, hawakuangalia kwamba kuna adhabu kali kiasi gani. Walichomwangalia ni Mwokozi, walichomwangalia Yesu pekee. Walimwangalia Mwokozi, hawakuangalia adhabu ipo kali kiasi gani, hawakuangalia tanuru la moto. Walichoangalia, waliangalia Yesu ni Mwokozi, waliangalia Yesu atatuokoa, maana yeye ndiyo tegemeo, maana yeye ndiyo tumaini, maana yeye ndiyo tumaini, maana yeye ndiyo tumaini letu. Angalia Yesu, walimwangalia Yesu, hawakuangalia ukubwa wa adhabu, hawakumwangalia mfalme atasema nini, Waliangalia, walimwangalia Yesu, waliangalia Yesu, waliangalia Yesu. Yesu ni tegemeo, Yesu ni kimbilio, Yesu ni kimbilio. Hebu geuka leo, tumaini lako uliweke kwa Yesu. Kwa waganga unasumbuka bure, unakwenda kwa waganga unasumbuka bure. Ukisali waganga watakusaidia, waganga wanapita tu, hawatakusaidia wewe. Unaenda kwa waganga, unakuta kanisani anaingia na bado kwa waganga anaenda, bado hajaweka tumaini lake kwa Yesu, bado ana michanganyo, bado hajaweka tumaini lake kwa Yesu. Weka tumaini lako leo kwa Yesu, weka tumaini lako, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Misali inasema, Misali 3 na ule mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote na wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mtumaini Mungu, mtumaini Mungu jioni ya leo. Wewe uliyegeuka ukageuka kwa waganga, geuza tumaini lako na umgeukie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Funika macho niombe kwa kushukuru kwa ajili ya neno. Asante Bwana kwa neno hili la uzima. Asante Bwana kwa sababu umetufundisha Mfalme. Roho Mtakatifu endelea kutufundisha zaidi na zaidi, ili tuweze kupata faida, ili tuweze kusonga mbele katika maisha haya ya wokovu, ili Mungu tuweze kukutumainia wewe tu, tusitumainie waganga, tusitumainie pesa zetu, tusitegemee akili wala tusitumainie akili zetu Mungu, bali Mfalme tusaidie, tukutumainie wewe tu, tukutumainie wewe tu Mungu. Sante Mfalme kwa sababu unakwenda Bwana kuonekana katika jina la Yesu, nikiomba nikishukuru, amen. Amina. Karibu Baba.